Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana. Na leo tumetembelea katika eneo hili la Majohe, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na hapa tuko na ndugu yetu Martin Kavishe. Nini anabuni Mr. Kavishe? Basi ungana nasi katika kipindi hiki ili uweze kufahamu kile ambacho ndugu yetu Kavishe akiwa anaendeleza na gurudumu la ubunifu, tena ni ubunifu wa hali ya juu kabisa. Basi katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nitakuwa na ndugu yangu Steven Gesapo. Karibu uwe nasi. Mr. Kavishe, kwanza pole na kazi, lakini hongera na kazi.
Asante sana.
Naam, leo tumekutembelea bwana, na tumekutembelea baada ya kuona kazi zako katika baadhi ya mitandao, tukagundua kwamba unatengeneza aina fulani za antena.
Naam.
Sasa nasi tukaona si vibaya tukafunga safari kutoka ofisini mpaka kuja hapa kwako ili tuweze kumuonyesha mtazamaji shughuli ambazo unazifanya ambazo zinaendana na antena.
Naam. Naam.
Manake ni mambo ya kiteknolojia haya, lakini umeenda mbali zaidi, antena hizi zinaonekana kwamba ni ubunifu pia wa kipekee.
Ndio. Naam.
Basi chukua nafasi hii kuweza kumfahamisha mtazamaji mpaka umefika hatua hii, ulianzaje?
Naam. Kwa jina mimi naitwa Martin Christopher Kavishe. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam hapa hapa, japokuwa ni Mchaga. Lakini hii masuala ya ubunifu nimeanza kipindi nipo Makongo Sekondari mwaka 99. Ndio wakati nipo mwanafunzi, nikiwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Makongo. Wakati nikiwa mwanafunzi wa form 1 kipindi hicho nilipata bahati ya kupewa TV na Mjerumani mmoja. Alinipa TV wakati tulikuwa tunakaa jirani, wakati anahama alinipa TV moja ya bendi moja, zile za Chogo, kama TV za Chogo. Na alivyonipa ile TV kipindi kile ilikuwa TV ni kitu kikubwa sana.
Kweli
Huwezi kutembea nyumba hata 10 15 huwezi kukuta TV.
sio kirahisi.
TV kuta labda kwenye nyumba 30 kuta TV moja.
Kweli.
Kwa nilipopata ile TV alivyonipa, nilikuwa sina uwezo wa kununua antena. Antena kipindi kile tulikuwa tunapata Zanzibar, hadi wenye uwezo walikuwa wanaenda kununua Zanzibar. Lakini antena zilikuwa ni shida, zile za Sony kubwa zile. Sasa nilipopata TV ndio nilikuwa nimepata TV ya bure, lakini nilikuwa nashindwa kuona. Naonaje uwezo wa kununua ile antena sina. 70,000 nitapata wapi mimi mwanafunzi? Na kupata hela ilikuwa ni issue, kipindi huwezi kupata. Kwa hiyo likanijia wazo la kutafuta antena ambayo itanisaidia kuona ile TV ambayo naona ndani. Nikaanza kuokota majalani TV antena ambazo zimetupwa. Nikapata bahati nzuri nikapata antena moja za Sony kipindi kile, zile za nikaja nikafunga ya kuokota, sio ya kununua. Nilipofunga pale kwangu nikaona machenga chenga, yaani naona tu watu wanaongea lakini siwaoni. Sasa ni zoezi la karibia mwezi. Yaani kila siku nikirudi shule zoezi ni hilo. Sasa na uzuri pale nilipokuwa nimekaa nilikuwa ni kama ni mpangaji, nimepanga. Sasa yule mama mwenye nyumba alikuwa haoni shida mimi kupanda kwenye bati lake kujaribu, sababu naye alikuwa TV hana. Alikuwa anataka mimi TV yangu ionyeshe naye aone TV.
Ndio
Sasa wakati naendelea kupambana ili nijue nipate picha kwenye ile TV, nilikuwa sikusema simu yote. Nilikuwa tu natumia tu wazo ni nini nifanye ili niweze kuona TV.
kuona.
Kwa nikaenda nikaona picha, yani nasikia sauti za watu, picha sizioni, yani chenga bila chenga, maana kipindi kile ilikuwa bado mambo ya vingamuzi hakuna.
Ndio
Ilikuwa ni mfumo wa analog. Basi nikapata wazo baada ya kama wiki tatu hivi, likanijia wazo, ni nini kinafanya ionekane? Yani ni kitu gani ambacho kimewekwa kwenye hii kitu ambacho inafanya ili uone kwenye TV lazima uwe na hii kitu. Nini siri ya hii kitu? Kwa nikapata wazo, maana badala ya kufunga booster nikawa inanisumbua sioni, nafunga antena nageuza kushoto kulia, naweka waya mpya sioni. Nikapata wazo la kufungua sasa ile antena yote ili nianze kutoa kitu kimoja kimoja, nijue nini ambacho kinafanya picha pale itoke.
yote sasa.
Kwa nikaanza kutoa zile area za pembeni huku naandika.
Nini mabadiliko yake.
Mhm.
Nikawa naona picha ni ile picha una ile chenga chenga, lakini kulikuwa kuna kirangi fulani cha kirangi cha kijani kile unakiona. Watu wanaongea ili wewe huwezi kumjua nani, lakini kirangi unakiona. Nikatoa zile, kuna transistor mle nikatoa, nikaona picha ni ile ile, nikatoa ile booster nikaitoa, nikatupa, naona rangi michenga, lakini sauti naziona na karangi kale kapo. Nikawa natoa diode zile, nikatoa resistor, nikawa natoa kimoja kimoja nika pembeni, nione ambacho nikitoa ile hata ile sauti sipati wala ili nijue hiyo ndio roho ya ile kitu. Kwa nikatoa vitu vyote, nikaona bado sauti naipata na ile rangi ya kijani, ile rangi naipata. Sasa kuna kifaa, kuna kibati nilikuta kwenye ile Sonet, nikakitoa. Nilipokitoa ndio ikakata kila kitu.
Mhm.
Ikakata picha, ikakata rangi, nikajua ya kweli hii ndio roho. Ndio safari ya ugunduzi ikaanzia hapo.
Okay.
Ndio ikaanzia hapo sasa safari ya ugunduzi.
Mm. Wakati huo unasema uko form 1 na labda shuleni masomo ambayo ulikuwa unayasoma yalikuwa yanaendana na kipaji hicho, kwa maana masomo ya sayansi ambayo yanakusababisha au yanakupelekea uwe mchunguzi, au ulikuwa nje kabisa ya masomo ya namna hiyo?
Niko form 1. Mimi sikuwa mtu wa sayansi. Nilikuwa mtu ambaye napenda biashara na siasa.
Ndio.
Lakini nilikuwa na idea ya vitu ya mambo ya umeme. Maana toka nipo darasa la 4 babangu mdogo alikuwa ni engineer wa mambo ya umeme.
Mm.
Kwa nilikuwa najifunza umeme toka nipo darasa la 4.
Okay.
Kwa idea za vitu vya umeme nilikuwa nazo toka nipo shule ya msingi.
Ndio. Mm.
Kwa hata nilipokuwa shule nilikuwa fundi wa shule wa umeme.
Ndio. Tuendelee.
Sasa baada ya kupata law ya ambayo inafanya picha ionekane, kile kibati sasa, wazo linijia sasa, hichi kibati na kifungaje ili nipate picha kwenye nani yangu.
Mm. Mm.
Kwa nikachukua kile kile kibati kidogo nikafunga juu, nikaangalia picha peke yake, nikaona angalau picha imekuwa angalau kinaelekea kwa nzuri kuliko vile ilivyo kwa mwanzo na makorokoro mengi.
Peke yake kile kibati. Ndio.
Kwa nikapata wazo ya kutafuta raw material ile ambayo nimekuta mle kwenye ile Sonet ndani, ile raw material nipate kubwa, nianze kuidesign ili nipate kitu ninachokitaka.
Mm. Kitaka.
Kwa nikatafuta ile bati ya aina ile nikaipata. Nilipoipata mamangu alinisaidia, maana mamangu alikuwa ni yupo Kisarawe, alikuwa ni mwanajeshi kule, kwa alinitafutia ile bati, nilimpa wazo langu, akanipa kile kibati, ile bati nikaanza kulikata ile bati.
Mm. Mm.
Muundo au kuwa huu, ni tu kipisi kimoja huku, kimoja huku, nikafunga kwa muundo wa umeme, picha na sauti. Nilipofunga juu nilikuwa natumia mabomba ya maji.
Mm.
Sio hivi.
Mm.
Mabomba ya maji, bomba la maji hilo nalikata nafunga huku na huku. Visigusane, nikawa naweka juu.
Ndio.
Picha ikawa nzuri. Sio nzuri sana lakini ikawa nzuri.
Inaonekana.
Inaonekana tofauti na ile nani.
Mm.
Kulipata wazo la kutumia bomba za maji, baada ya wiki moja nikaona bomba la maji linanisumbua, inakuwa yale mapepe yanapepea. Nikawa natafuta ndoo, mifuniko ya ndoo. Umeona? Nakata ndoo vipande na unga ili ikae vile vile, maana ilikuwa ipo wazi wazi, yani ipo kama ilivyo. Umeona? Pata ndoo, baadaye natafuta jinsi muda unavyoenda nikawa nabadili kila kitu. Ninaenda naenda, baadaye nikapata wazo, kwa nini nisitumie vifaa vya madukani? Yaani ninunue kitu cha dukani nikibadili matumizi.
Mm. Ndio.
Kama hichi kinatumika kwa ajili ya maji, nikitumie kwa ajili ya kupimia. Yaani kitu cha dukani lakini nikibadili matumizi, hata kama itakuwa kazi itakuwa rahisi kuvipata.
Tumizi.
Umeona?
Ni kweli.
Ndio nikapata wazo la kutafuta mifuniko ya umeme. Hizi junction box wasema zilikuwa za kipindi kile kwa ni square kabla ya hizi za round.
Ndio. Mm.
Nikawa ndio ile antena yangu naifunga mle ndani na bolt nafunga na bado nilikuwa natumia mabomba ya maji. Nilikuwa bado sijatumia hizi kama hizi ninavyotumia sasa hivi. Kwa nafunga kwa picha ikawa ni nzuri. Umeona? Ni nzuri.
Ndio.
Shida yake ilikuwa tu muonekano wake mbaya. Yaani muonekano wa kile kitu kibaya.
Kule juu.
Maana unaenda kwa mtu ana mimi nilivyofunga kwangu nikaanza kupata wateja wa jirani sasa. Akaja ananiambia toa hii ya kwangu weka hii ya kwako.
Ah.
Sasa kuta nyumba nzuri, natoa kitu kizuri na kitu kibovu kwa nyumba yake.
Eh.
Sasa hichi kitu kizuri lakini juu pale ni kibovu. Kibovu huyu jamaa ana nyumba nzuri lakini kafunga pale kitu kibovu. Lakini ndani picha nzuri, lakini muonekano wake pale nje ukawa ni mbaya.
Eh. Wa juu ule.
Kwa mimi nikawa naumia kichwa, ndio picha nzuri. Watu wateja wanaongeza, yani nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, wengine wanapigana ndugu ndugu, akija kumtembelea na mimi namtaka huyu mtu aenda.
Hizo hizo au mabati ya
Na wakati huo bado unasoma form 1.
bado nasoma form 1. Kwa hiyo tena ikawa ni ajira. Huku nasoma huku nina ajira nyingine. Umeona?
Ndio.
Kwa nikawa naenda kufunga sasa, nikawa kinaniumiza kichwa kuwa muonekano wake kule juu. Maana kwa mtu nyumba nzuri unafunga kibati ambacho hakifanani na nyumba ya mtu. Umeona?
Hadhi ya nyumba.
Sasa unajua na kitu. Umeona? Kwa hiyo nikaenda sasa, nikaenda na sasa nikawa naumiza kichwa nipate kitu ambacho nitakiweka hata mtu akiona atajua hiza kimetoka dukani au kimetoka nje ya nchi. Kwa nikawa napambana kila siku naongeza akili, yani ndio baadaye nikapata wazo la kuweka hizi round box za umeme kama hizo. Hivi ni vifaa vya umeme vinavyotumika kwenye umeme.
Tunaweza kumuonyesha mtazamaji.
Kama unaona hizi ni round box za umeme na hizi ni bomba za umeme zote. Hii ni bati ya aluminium.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nimefanya tu kwa ujanja tu kwa akili antena yetu mpya ambayo hii hapa.
Maana hii ndo antena yetu mpya sasa.
Maana hii toka nimeanza mwaka 99, maana nilikuwa nabadili kila. Kwa hivyo fika 2008 sasa ndo wakati nimealikwa kwenye maonyesho ya sayansi na teknolojia Mnazi Mmoja, ndo nikapata wazo ya kuunda hii sasa antena. Ilikuwa ina mapanga, haikuwa na hizi mabati. Ilikuwa ni kama panga limekaa kama panga, haikuwa na bati.
Ndio.
Lakini nilipopeleka ile antena nikagundua kuwa ikiwa na muundo huu 2008 na muundo huu, nikagundua kuwa kuna shida moja bado ipo. Kuna kunguru wanaziharibu. Na kunguru ndio waharibifu sana wa hizi antena.
Ndio.
Ndio nikapata wazo kwa nini nisiunde kitu ambacho kina makali makali, meno meno, ili kunguru ashindwe kutua au ndege yote asije kuiharibu.
Hawezi, ndio.
Umeona? Ndio nikapata wazo ya kuunda kukata sasa hizi mabati. Yaani hizi nakata na mkono. Situmii mashine hata ziwe 100, nakata na mkono na zote zinafanana.
Ndio.
Yaani situmii mashine yoyote ile. Ni mkono tu nakata na mkono na mkasi. Kwa ndo nikaunda hii antena ambayo ina manani hivi, meno meno hivi.
Meno meno.
Wakati naenda kufunga ya kwanza ambayo nimeiunda, ilikuwa sijapiga rangi, ilikuwa bado ipo hivi, sijapiga rangi. Nilivyoenda kuifunga kwa sehemu moja wanaita Club Acid pale Kinondoni, ya kwanza nilifunga, kulikuwa kuna kunguru ilikuwa juu gorofani, nilifunga juu gorofa ya kwanza. Walijaa kunguru zaidi ya 100. Washangaa hiki ni kitu gani kimekuja hapa?
Kitu kigeni.
Kwa kuwa wanajaa, wanaitishia hivi.
Ndio.
Yaani wanaitishia kama ni ndege fulani wa ajabu kaja mgeni.
Wao wanajua kama ni mdudu fulani amekuja kwenye utawala wao.
Kwa wanamtisha ili aidha wamkamate au wampige akimbie, lakini wakitisha wametulia tu wanaangalia. Wakitisha wakawa wanahama sasa, hawatui. Najua kumbe umuundo unafanya kunguru pia waiogope, waone kama mtege ni mtego au ndege wa ajabu.
Aogope. Mtego.
Kwa nikaona kuwa kwenye akili yangu ya kubuni kuwa kitu ambacho kitazuia uharibifu wa kunguru, nikawa nimefanikiwa.
Umefanikiwa.
Kwa uharibifu japokuwa ipo simple, umeona, yani ni nyepesi, unaweza kutumia bomba, mti au fimbo za fagio.
Ndio.
Ndio nikawa tu. Kwa sababu sasa kuna sehemu nyingine ambazo nilikuwa natumia mabomba, nini fimbo za fagio. Kuna fimbo za fagio ambazo watu wanafagia zile za China wanazitupa.
Ndio.
Mimi zile kwangu ni fursa natumia. Kuna mtu anaweza akatumia fimbo tu akafungia, maana ni nyepesi.
Ndio.
Kwa hivyo kwenye upande wa kunguru nilivyoona kuwa nimefanikiwa, ndio nikapata wazo la kupiga rangi sasa, ili ionekane kwa hata nikienda kufunga kwa mtu mwingine ionekane kuwa ni antena ambayo mtu akifunga kwake mtu asione kitu cha kuchekesha. Umeona? Kiwe kitu ni kizuri ambacho mtu anaweza akafunga simu yoyote ile kwenye nyumba ya mtu yoyote.
Ndio. Kikavutia. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na leo tuko maeneo ya Majohe huku Gongo la Mboto, na tumekutana na ndugu yetu Martin Kavishe ambaye ni mbunifu, na kitu ambacho mtazamaji amekuwa akituelezea ni namna ambavyo ameweza kubuni antena mpya kabisa. Mr. Kavishe, nipatie antena ili mtazamaji aweze kuiona vizuri. Mtazamaji, hii antena ni nyepesi kupita maelezo, kwa maana hata ukiweka kwenye mti hauwezi kuzidiwa na uzito wa antena hii. Lakini kama ambavyo tunafahamu, kama ambavyo pia Mr. Kavishe amezungumza, hakuna mtu ambaye hafahamu vurugu za kunguru hususan katika jiji letu la Dar es Salaam. Ukiweka antena leo, basi kesho inashushwa hiyo, maanake wanaweza wakakata watano sita basi. Lakini kwa muundo wa antena hii ni kweli kabisa kwamba kunguru akiona yeye kwanza atajua huu ni mtego tumetegewa, au ataona labda ni ndege fulani kutokana na namna ulivyoundwa, lakini hana tena nguvu yoyote ya kuweza kusimama hapa.
Kwa sababu hakuna nyenzo za yeye kusimama. Mwisho wa siku antena hii itadumu muda hadi muda na itaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini mimi bado nina maswali ya kumuuliza Mr. Kavishe. Sasa hii antena tunatumia kwenye kingamuzi gani hasa?
Hii antena kama unavyoiona, kwanza kimuundo wake tu huwezi kuona sehemu yoyote. Hamna mtu yote anaitengeneza wala huwezi kuona sehemu yote dukani inauzwa.
Na mimi sijawahi kuiona imewekwa juu.
Huwezi kuiona japokuwa ina miaka 25 toka nimegundua.
Ndio.
Haipo dukani, haipo mtaani inauzwa wala hamna mtu anaitengeneza. Wote ambao wametengeneza antena za balbu si wote hawapo. Hii antena ina faida nyingi kama unavyoiona nakwambia.
Ndio.
Hii antena kwanza unaweza ukatumia kwa kimuzi cha aina yoyote. Cha aina yoyote ambacho kijua wewe.
Kingamuzi cha aina yoyote.
Kwa sababu hii antena ina signal za kutosha. Ina maana ukifunga haihitaji kugeuza geuza.
Ndio.
Yaani geuza kushoto, geuza kulia, yaani ukifunga yaani ukifunga umefunga.
Zungusha bomba? Hamna.
Ukifunga umefunga. Yaani unasaa wewe chukua kiamuzi chochote ambacho unakijua.
Kwa hiyo Mr.
Chochote naam.
Kavishe, samani hapo ni kwamba kama waya wangu huu, mimi kazi yangu ni kuchomoa tu kuweka kwenye antena nani kwenye kingamuzi hiki nachomoa.
Chochote kile.
Kwa hivyo hata nikiwa navyo vitatu vinne hakuna shida.
Ukiwa na kiamuzi cha kampuni yoyote, chochote ambacho kitakubali.
Kinakubali.
Kwa sababu signal zake ni signal za kutosha.
Asante.
Yaani kwa jinsi muundo nilivyounda na jinsi nilivyoandaa, unaweza kutumia kiamuzi cha aina yoyote.
Ndio. Yote.
Kwa ina maana kwenye mfumo wa mawasiliano, maana kipindi kile kati nimeunda ilikuwa kwenye mfumo wa analog. Umeona?
Ni kweli.
Lakini ikaja ama kwenye mfumo wa analog tukaja kwenye mfumo wa terrestrial.
Digital.
Terrestrial maana yake ni kama mfumo wa digital, maana unatumia kiamuzi cha unatumia antenna ya kawaida kama hii unavyoona wenyewe ndio wanaita terrestrial, lakini inafanya kwenye digital.
Aha.
Maana unatumia kingamuzi, unaona picha kwa kutumia vingamuzi.
Ndio.
Maana kwenye mfumo wa mawasiliano upo sehemu tatu.
Ndio.
Kuna mfumo wa analog, kuna mfumo wa terrestrial na mfumo wa satellite. Satellite ni madishi.
Ndio.
Ndio maana hata ukiona sasa hivi kampuni nyingi, kampuni kubwa sasa hivi zimehama kwenye mfumo wa satellite, zimeegemea kwenye mfumo wa terrestrial, mfumo wa aerial. Kwa sababu kwa ajili gani? Kwa sababu nyumba nyingi ni za kawaida.
Ni kweli.
Huwezi kufunga madishi yale kwenye majumba. Pili, kuna shida la mtandao kwenye mfumo wa satellite. Mvua zikinyesha kuta zinakatakata nini, ndio maana wameamua kuweka nguvu kwenye mfumo wa terrestrial. Hasa kwenye mfumo wa terrestrial ndio wanatumia hizi aerials ambazo zinatoka nje, ambazo sisi tunaunda hapa hapa.
Ndio.
Ndio kama maana hii inatumika kwenye mfumo wa terrestrial ambao ulipo soko sasa hivi ndio watu wanatumia. Umeona, maana hii antenna ni ya kwetu hapa Tanzania, imeundwa na Mtanzania na inafanya kazi zaidi ya hiyo ambazo wenyewe wanatumia. Kwa hii faida zake sasa, kwanza unavyoiona kama ilivyo, ipo inakuwa ni ya peke yako, haipo sehemu yoyote ile.
Ndio.
Cha kwanza. Cha pili, antena haina haja ya kugeuza geuza. Umeona, ukiweka umeweka. Cha tatu, hii antena unaweza ukatumia TV zaidi ya 5 kwa hii antena moja.
Hiyo moja.
Yaani baada kwenye nyumba una wapangaji 10, kila mtu awe na chuma lake, unaweza ukafunga chuma moja wakatumia wote hii moja bila kuweka kila mtu la kwake.
Aha.
Umeona, ili kupunguza mamiti miti kwenye nyumba huku, mamiti mamiti na kwa kama vile uwanja wa mpira, magoli yani.
Ndio.
Umeona? Kuweza kutumia antena moja ukafunga kwa TV zaidi ya 5 kwenye nyumba moja, wakatumia watu zaidi ya nyumba moja, hii moja wakafunga familia hata 5 kwenye nyumba hii moja tena moja.
Ndio. Moja.
Faida nyingine ya hii antena haiharibiwi na kunguru kama nilivyokuambia. Faida nyingine ya hii antena, kuna watu wanazo miaka 15, miaka 10 wanazo mpaka leo.
Zinaendelea kufanya kazi.
Wanazo mpaka leo wanazo, japokuwa hazina rangi, yani enzi zile zilikuwa hazina muonekano mzuri, kwa hiyo zilikuwa sio kama hizi.
Ndio.
Lakini wanazo mpaka leo. Umeona? Sasa kuna ambao wana bahati nikutana nao kwa mtu anayo, namfungulia nampa bure. Alafu ile yake naichukua.
Ndio, unaendelea kui
Najua huyu ni mteja wangu mzuri. Na nampa mpya ile ya kwake ya zamani, narudisha, alafu namba hii nimekuzawadia mpya ile ya kwake, na narudi nao mimi nyumbani. Na faida nyingine ya hizi antena, kwa vile mimi mwenyewe ndo nimezibuni na mimi mwenyewe ndo naziuza hizi antena, mimi mteja yote ambaye namhudumia nampelekea, namfungia mwenyewe. Namfungia mwenyewe kwa sababu unaepuka maneno maneno. Mtu akwambia uongo, hazionyeshi muuni yule.
Ndio. Unaenda mwenyewe.
Kwa mimi naenda kufungia kufanya yaani installation yote, yani mfumo wote wa kuanzia juu mpaka kwenye TV yake, maana hizi hazina ujanja ujanja. Kama kitu akionyesha akionyeshi. Umeona, sio mtu anamuzia mtu ambaye sio bwana umeniuzia kitu, Naenda kumfungia mwenye, yani huduma mlangoni kwako. Umeona? Ndio maana ina miaka 25 mpaka leo haipo mitaani wala haipo dukani.
Ah. Ndio. Kwa sababu ni wewe pekee ndo unatakiwa utoe huduma hiyo.
Huduma hii toka nipo kijana mpaka leo nazeka nayo.
Mm. Mm.
Yaani naenda na utamu wake, yani naenda.
Ndio. Mm.
Kwa sababu maana kila mtu akiona anaona mpya. Japokuwa tumeshiriki kwenye maonyesho ya sayansi na teknolojia, lakini watu wengi wakiona wana mpya kila siku sababu haipo, ni ngeni kwenye macho ya watu. Ndio hivyo.
Mm. Sasa hiki kipengele cha labda nyumba moja na watu labda 6 au 7 na wote wanaweza kutumia antena moja, kwa maana kama hivi ilivyo kwenye bomba, basi hapa sasa unafanya fanyaje sasa?
Nachofanya mfumo nafunga juu kama unavyoona ile pale juu ambapo nimefunga.
Mm. Ndio. Mm.
Naleta waya paka eneo la nyumba, karibu na eneo la size ya nyumba.
Sawa. Mm.
Nishafunga, kuna kifaa na kifunga kinaitwa signal amplifier.
Mhm.
Chenyewe kinakuwa na njia.
Okay.
Inakuwa njia moja huko inatoa njia nyingi. Kwa hiyo sasa kinachofanyika sasa, kila mtu mwenye chumba chake huko analeta waya kuja kuunga.
Mhm. Mm. Anachomeka hapo.
Kwa kwake anapata, ana chumba kwake anapata hivyo.
Mm.
Hivyo.
Mm. Ikiwa kule kule juu.
Huko yeye ipo juu chini na shawa waya tu, nafunga hicho kifaa kwa ajili ya kutoa tu njia za kwenda kwa mtu hii, kwenda kwa mtu huyu, mtu huyu, mtu huko, kila mtu yule anaweza akawa na kiamuzi cha kampuni nyingine kinaonyesha, huyu ana cha kampuni nyingine kinaonyesha, huyu kampuni kinaonyesha.
Mm. Ndio. Ndio. Da.
Lakini antena ni moja, yote tunapunguza uharibifu wa mazingira.
Moja. Ni kweli kabisa.
Nyumba kila mtu awe na chuma lake, na kwa sio kweli.
Mm.
Ndio chuma moja kila mtu akatumia kwa karibu. Na uzuri aina si ukitaka uone hii geuzia huku.
Mm-mm.
Ukitaka hiyo geuzia huku, hapana. Ukiweka hiyo umeweka.
Mm. Sasa kuna kitu hapa wanaona unakibonyeza bonyeza.
Hii ni hichi ni connection kati ya waya wa juu, maana hii ni aerial, ikiwa kama ile inakuwa kama ilivyo hivi.
Mm. Mhm. Ndio.
Unavyoona kama ilivyo hivi.
Mm. Ndio.
Umeona? Hii ni kwa ajili ya connection ya waya unaotoka chini. Waya ambao unatoka juu kuja chini.
Ndio, ule unapanda juu kabisa eh.
Ikiwa naiuza inakuwa hivi.
Ndio.
Nikienda kuifunga kwa mteja, maana naunga waya, waya unaotoka ndani unakuja kuunga hapa, hey, hapa waya unakuja unaunga, umeona waya unakuja unaunga hapa, kuna
Mm. Nafunga hapa. Mm. Ndio. Kama huu labda panda.
kama waya unakuja unaungwa hapa.
Mm. Mhm.
Umeona hapa.
Mm. Ndio.
Ndio maana kuna kuja inaunga hapa, inaenda huko inapoenda.
Ah, sasa.
Maana ule waya unakuja na kipini kama hichi, nakiona hapa, kuonyesha hichi hapa. Umeona hichi?
Ndio.
Umeona huu ni waya ambao unatoka ndani.
Mm.
Umeona?
Sawa. Mm.
Kwa ukija, kwa sababu ya antenna inakuwa ipo hivi.
Mm.
Umeona? Ipo hivi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja na kuna kidude hichi. Umeona hichi?
Mm.
Hichi ambacho kinakaa hapa. Hivi.
Aha.
Hichi ni kwa ajili ya kuunga kati ya waya na yani hichi kinapeleka mawasiliano kutoka juu kwenda kwenye kingamuzi ndani.
Na waya. Mm. Mm. Mm.
Unafanya hivi. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuingia kupeleka.
Aha. Kwa hiyo hakuna mambo ya solo tape hapo.
Yani unaunga tu hivi. Umeona?
Ah, kweli.
Hii ndio kazi.
Moja kwa moja.
Hii ni inaingia ndani.
Sio ile tena ya kufungua huku kuweka solo tape.
Ufungui chote huko. Yaani wewe yani ukishachukua ni kwenda kuunga tu hapa, basi biashara yako imeisha. Ndio maana tumeweka hivi ili mtu mwingine ambaye anaweza anakaa mbali anaweza akachukua akaenda kutumia bila mikuwepo.
Na ndo ambacho nilikuwa nataka nikiulize kwamba lazima uwepo wewe mwenyewe. Labda mimi nimechukua. Alafu na swali lingine ambalo pia nilikuwa nataka kulifahamu la msingi.
Naam.
Kwa Dar es Salaam sina wasiwasi. Je, mtu yuko Dodoma, yuko Bukoba, yuko Songea, yuko Mtwara, anatumia antena hii?
Hii unatumia simu yote ile. Popote hata iwe nje ya nchi.
Mhm. Ndio.
Hata iwe Rwanda, hata iwe wapi unatumia hii.
Wazungu nawaona.
Popote pale unatumia. Popote, sio yani haina mipaka. Popote ambako panatumika mfumo wa terrestrial unatumia.
Ndio. Mm.
Mfumo wa wenyewe wanasema digital unatumia.
Unaweza kuona. Ndio. Mm. Haya, naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tunaendelea kuwa na ndugu yetu Martin Kavishe, mbunifu ambaye amekuja na ubunifu wa antena za kipekee. Na bila shaka mtazamaji, tukisema antena za kipekee bila shaka kama antena hii utazunguka mitaani ni aghalabu sana huwezi ukaona. Lakini kwa nini sasa haziwezi kuonekana? Ni kama alivyozungumza yeye mwenyewe kwamba unaweza ukampa mteja pengine akaenda kukosea namna ya urekebishaji huko.
Kwa hivyo sasa unaweza ukasema mbona bwana haionekani mara hivi. Sasa yeye anakwenda mwenyewe na anakuwekea, lakini hiyo haina maana kwamba kama mimi nikichukua antena hii nikienda kufix mwenyewe huko haitaonekana. Hapana, ila anapenda wewe mtazamaji, hususan mteja wake, uwe na uhakika wa kile ambacho amekuletea, kwa maana anaiamini bidhaa yake. Na kama ambavyo ametuambia, wako ambao wanatumia antena hizi sasa hivi si chini ya miaka 15. Mtazamaji, nafikiri baada ya kipindi hiki basi antena hizi sasa tunatarajia ziwe mitaani sasa, zitoke nje ya nchi, lakini pia zitoke nje ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya mikoa mbalimbali. Bila shaka sasa hivi Kavishe atakuwa na safari nyingi sana ya kuweza lakini pia atakesha kutengeneza. Naamini watu wengi tutaendelea sasa au tutaanza kutumia antena hizi baada ya kwamba sasa tumekuwa tumeziona kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Vijana, hususan IBN TV Africa hapa. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na hapa tupo Majohe kwa ndugu yetu huyu Brother Kavishe ambaye yeye ni mbunifu ambaye amejikita zaidi katika kutengeneza antena za kisasa. Tunaendelea kuwa naye katika kipindi chetu hiki na natamani sana kwamba sasa baada ya hapa basi antena hizi tuweze kuzitumia, manake namna ambavyo ameweza kuzielezea ni antena imara, lakini si tu kwamba imara bali ni antena za kisasa kabisa. Mr. Kavishe, kama ambavyo tunafahamu na tunaona namna ambavyo kazi yako inaweza imekuwa mzuri, lakini tukiangalia mitaani bado hatujaziona hizi antena zikifanya kazi. Labda hii inatokana na nini, au wewe mwenyewe umeamua au hujaamua rasmi kuingiza mtaani? Lakini kumbuka sasa moja kwa moja kazi yako itaingia mtaani kwa sababu tayari IBN TV Africa itakuwa sasa inawaonyesha watu. Kwa nini antena zetu hazijatapakaa sehemu nyingi?
Hizi ujue teknolojia za ubunifu huwa zinakuwa na changamoto nyingi. Cha kwanza, sisi wenyewe huwa hatuaminiani wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Tunaamini kwa kitu kikitoka nje ndio kinakuwa kizuri kuliko cha kwetu.
Naam.
Mimi nimetengeneza hii, nimedhihirisha kuwa kati ya Watanzania milioni 70, milioni 60, nimeonyesha mfano. Nimeonyesha mfano kwa tunaweza tukafanya kitu wenyewe bila kutegemea kitu kutoka nje.
Mfano. Ndio.
Ndio maana nimeunda hiyo antena. Haipo sehemu yoyote wala huwezi kupata sehemu yoyote. Hata Mchina hana hiyo. Umeona? Labda akopi ende nao kwa Watanzania. Kwa sasa changamoto tunaopata kwa wenyewe kwenyewe kwa hatuaminiani. Kwa serikali ibidi itushike mkono, ituinue sisi na sisi tuinue vijana wengine. Maana si wote hatuwezi tukaajiriwa. Mimi ninavyokuwa nimewezeshwa, maana nawezesha na watu wengine ambao wako mtaani ili na wenyewe wajiajiri kupitia kazi yangu. Maana mimi kazi yangu siwezi hata uniambie nisambaze daa nzima siwezi. Kwa sababu mimi sio kampuni, mimi sio kiwanda, mimi natengeneza kwa mkono.
Ndio. Ndio.
Na mimi bidhaa yangu ninavyounda natumia mkono, maana nahitaji watu wa kufanya nao kazi na napataje na walipaje.
Ni kweli.
Kwa mimi ninapopata uwezo wa kulipa watu wengine, ina maana hata napata nguvu ya kutengeneza nyingi zaidi ili ziingie mtaani nyingi zaidi na watu wajiajiri kupitia kazi yangu mimi. Maana watu kwanza nawatengenezea ajira watu wengine, pili nawatengenezea nini nasema kujiajiri. Maana kuna mtu atakuja kwangu atajifunza kutengeneza naye aenda kujiajiri.
Ndio. Ni kweli.
Najua yeye hata akiunda mimi aniathiri kitu, kwa sababu anakuwa nimemsaidia na naye anapotengeneza ananibrand mimi ambaye ndio matunda yangu mimi ya kazi.
Yanakuwa matunda yako yale.
Kwa hivyo kwa nimesaidia watu wengine kujiajiri kupitia mimi.
Ndio.
Kwa changamoto unapata kwa kwenye hizi ndio hizo kwenye yaani watu kuthamini vitu vya kwao. Umeona? Yaani kwa mimi naweza nikaunda kitu hata Mchina hawezi awaamini hivyo. Ndio maana mimi nimeisha kwa kati ya Watanzania milioni 60 nimetengeneza hii. Na ambayo ipo ina miaka 25 lakini haipo mtaani. Nimeweka maana soko vitu kitu kinapokuwa kinapatikana kiolela, na thamani yake inakuwa ndogo.
Nashuka. Kweli.
Ndio maana nimebana kwa miaka 25, nimekaa na njia yangu nimevumilia ili niweke thamani ya kitu changu. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili kwenye changamoto ya pili kwenye kazi kwenye utengenezaji.
Ndio.
Hizo unaona hata ziwe pisi 1000.
Maana natengeneza kwa mkono. Yaani sitegemei umeme. Hata niwe polini huko hakuna umeme, naweza nikaunda.
Wewe unatengeneza.
Na mimi mwenyewe naweza nikaunda 50 bila mtu kunisaidia. Peke yangu bila mtu kunisaidia.
Do. Do. Saidia.
Umeona? Ina maana kwa sababu na sasa hivi ndio imekuja hiyo teknolojia ya vingamuzi, ina maana hii bidhaa bado ipo sokoni. Ina maana inahitaji walaji ila hawajui iko wapi.
Ni kweli. Ni kweli.
Maana kwa mimi ninavyoitengeneza hii bidhaa inakuwa ni msaada kwa watu wengine. Umeona? Kwa watu wengine ambao maana watu wengi wana shida ya picha kwenye vingamuzi vyao, picha zinakatakata, zinakwamakwama, antena zinaharibika.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ikiwa mvua na shida, kwa hiyo mimi kwenye changamoto yangu kuwa kwenye utengenezaji, kwa mimi natengeneza kwa mkono.
Ikiwa mvua na nini?
Maana kama serikali inaniwezesha au wadau wowote wale ambao taasisi yote, naweza nikaunda kwa kutumia mashine, kazi ikawa rahisi.
Aha. Kwa maana kuna uwezekano pia wa kuunda kwa mashine, ila unaunda kwa mkono kutokana na ukosefu wa mashine na pengine kama ukiwezeshwa material zaidi inawezekana ukavuka hata kipengele hiki.
Zipo mashine. Mashine. Kipengele hichi.
Maana nyinyi wabunifu kila siku mnakuwa mnatafuta vitu vingine.
Kitu rahisi, umeona?
Labda unahisi kwamba kama ambavyo umezungumza kwamba Watanzania wengi tumekuwa si wazalendo pengine wa kutumia bidhaa zetu, japo sasa hivi kidogo tumeanza kuelewa kwamba vitu vyetu vya ndani ni imara zaidi.
No.
Kama hivi antena hii kama ambavyo tunaona, na hapa tunashuhudia IBN TV Africa inaruka hapa kwa kutumia antena hii hii. Maana mtu anaweza kusema labda hapo ameweka antena nyingine. Hapana mtazamaji, hapa IBN TV Africa yuko hewani na antena inayotumika ni hii, na kama alivyosema hapa ameweza kuunganisha vingamuzi vingi, tuna chochote anachotaka kutumia anatumia. Hapa ameunganisha, tunatumia sasa IBN TV Africa ambayo ndio iko hewani. Hii yote ni kuonyesha kwamba ubunifu ambao ndugu yetu Kavishe anauendeleza hapa sio kitu cha mchezo. Ili kuchukua muda gani kuweza au niseme kwamba wewe umejikita kwenye antena, labda unawaza, unabuni au una mawazo ya kutaka kufanya kitu kingine zaidi ya antena, au wewe umeamua kutuletea antena kwa ajili ya kuona vitu vizuri zaidi?
Watanzania wengi sana wanapenda habari.
Ndio, ni kweli kabisa.
Na habari ili iwe nzuri lazima uipate ikiwa kwenye ubora wake.
Sahihi. Ndio.
Ikiwa picha nzuri, katikati, mambo ya chip, mna imekata, goli imeingia, mpira umezima. Kwa watu wengi hawapendi hivyo. Kwa mimi nilivyogundua kuwa Watanzania wana changamoto ya picha.
Vitu kama hivyo ni kweli.
Yani picha, quality ya picha kwenye vingamuzi vyao, picha zinakuwa zinakatakata. Ndio nikaamua kuwatengenezea antena kwa ajili ya kutatua matatizo yao. Maana unapotatua tatizo ambalo watu wengi linawakabili, unakuwa umesaidia nchi kwa upande mwingine.
Kweli kabisa.
Inabidi watu wenye nani yao waangalie jinsi ya kufanya ili kiwe kizuri zaidi. Maana ile ni changamoto kwa ya picha hiyo, hamna ambaye anabisha. Kwa viongozi wengi kwanza watakwambia picha zina katakata, zina kwama kwama.
Ndio, ni kweli.
Umeona? Sasa hii mimi nimeunda kwa sababu ya kusaidia Watanzania waondokane na tatizo la picha kukomakoma kwenye vingamuzi vyao. Kama kuna mtu yote ambaye kinamsumbua kimuzi chake, picha zinakatakata, sijui nini, sijui nini, sijui asingizia mvua, jua, aje hapa. Mimi namfungia antena, picha yake haitokwama hata siku moja.
Haitokata.
Na tupata nenda nje, geuza, geuza, hamna. Ukifunga umefunga. Kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe nimeiunda, najua ubora wake, najua hamna sehemu ambayo inashindikana kufunga. Antena yangu mimi haichagui.
Ndio.
Haichagui. Ukikaa gorofani, ukikaa nyumba ya chini, ukikaa nyumba, ila tu kitaalam antena inatakiwa iwe na kuanzia futi 18 kwenda juu.
Kwenda juu.
Kwa ajili gani? Kwa sababu wale wanafanya, maana hizi zina receive waves. Yaani kampuni zinafanya transmission, zina transmit waves alafu zina receive.
Ndio.
Na maana kwa unavyoweka chini zaidi. Kwa mfano kama unaangalia mpira alafu mbele yako kuna mtu mrefu, unaonaje?
Ni kweli anakuzuia.
Huwezi kuona. Maana hata hizi antenna zina vitu ambavyo vinaviathiri hizi antenna.
Utaanza kufanya hivi.
Kama sio unaweka tu, ukifunga kwenye mti huwezi kuona kwa sababu uja upepo waves zina picha inakuwa inaita umeona.
Ndio.
Ukifunga sehemu ambazo kuna gorofa labda pembezoni magorofa hivi huwezi kuona.
Nimezuiwa hapo.
Imezuiwa. Utaona picha ziko kuna sehemu zina Nani, ukifunga karibu na minara, yani kuna vitu vya asili.
Mm. Mm.
Ukifunga sehemu zingine ambazo labda kuna lada zimepita, lakini antena yangu jinsi nilivyoiunda, kuwe na changamoto yote ile, iwe lada iwe nini iwe nini, najua jinsi ya kukabiliana na hiyo shida. Ndio maana kuna mwingine kwake anakwambia siye kuona nishafunga antena za kila aina, lakini mimi nikienda kufunga naona, kwa sababu nina uzoefu nao wa miaka 25.
Changamoto. Mm.
Najua kwenye lada nifungaje, kwenye mnara nifungaje, kwenye sehemu hii nifungaje. Kwa nikienda kazi yangu inakuwa rahisi, sababu nina uzoefu wa kazi, najua nikienda nafunga vipi ili hiyo changamoto isiwepo. Ndio maana nakwambia ukifunga hii umefunga. Changamoto zinasema hapa kuna nini, si kuna miti, si kuna nini. Yaani haiathiri na changamoto yoyote.
Ndio. Kabla sija kuruhusu sasa, japo umuonyeshe mtazamaji namna ambavyo unaunda hizi antena. Lakini ambacho nilikuwa nataka nikifahamu ni kwamba mtazamaji akiona ya antena namna ambavyo iko katika ubora wake, anaweza kuogopa hata kuuliza bei kwamba bwana kavishe pale labda bila 500,000 ila antena wewe uipati. Hebu muhakikishie mlaji Mtanzania ambaye bila shaka umeitengeneza hii kwanza kwa ajili ya Mtanzania, uzalendo kwanza. Muhakikishie pengine hata yule wa chini kabisa ana uwezo wa kuipata hii, tofauti na vile ambavyo hata mimi nawaza kwamba ili nimiliki antena hii labda niwe na kuanzia milioni 1 na kuendelea.
Kuna kitu kimoja ambacho nishajifunza siku moja.
Ndio.
Kabla ya kujibu swali lako nitakuja.
Naam.
Nishaenda kwa mzee mmoja kufunga hii antena. Anaitwa profesa fulani, siwezi kumtaja.
Ndio.
Nilipofika kwake akaniambia mimi nilipokuwa Urusi nilikuwa nasomea vitu hivi, lakini uwezo naweza nikaandikia yote, lakini uwezo wa kuunda sina. Umeona? Kwa hiyo akaniita kwake kwenye hii kazi.
Ndio.
Ambaye hii bei ambayo unaniuzia mbona haina thamani na hichi kitu. Umeona ndani?
Haiendani.
Ukinipa hesabu ya hii kitu, hii antena, ikifika hiyo thamani unayonifungia nakupa 200,000. Umeelewa?
Mhm.
Hii mimi nilikuwa yani hii area nauza bei yangu ambayo nauza 30,000.
Hii moja 30,000.
Hii moja. Nafanya installation yote. Yaani mtu namfanyia installation yote, awe na chuma lake tu.
Ndio. Wewe unakwenda kuweka.
Yaani waya nini, yani waya antena, waya ufundi ni mimi mwenyewe nafundi.
Unaleta kila kitu.
Hata kama ana waya wake naweka pembeni, naye naweka nafunga waya wangu. Ni 30,000.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia nipigie hesabu ya hiyo 30,000 ili ya hiyo antena.
Iendane na hii
Ikifika 30,000 nakupa 200,000. Nikamwambia yule mzee, unalipa unachokilipa unalipa akili yangu, ulipi antena. Ulipi antena.
antena.
Hata gari unavyonunua milioni 20, ulipi gari. Gari ukihesabu vitu hata hiyo milioni 5 haifiki.
Ndio.
Vile vifaa vyote viko mle. Lakini unalipa akili aliyetengeneza. Kwa hivyo kwambia 30,000 unalipa akili ya kwangu. Nikamwambia hii antena unalipa akili iliyotengeneza hii antena. Akaniambia wewe una akili sana, akanipa 200,000. Umeona? Kwa mimi hata nakwambia 30,000 unalipa akili yangu, ulipi antena.
Ndio. Yeah. Ni kweli.
Ulipi ya antena inaweza isifike hata 8,000.
Naam, karibu utuelekeze sasa namna ambavyo unatengeneza antena hii.
Hii antena natumia mkasi, nakata hizi bati.
Ndio.
Shata hizi bati natafuta box hizi za plastiki na za kununua manake, nazikata ndo kama connection yangu.
Ndio.
Umeona? Shakata natafuta na bolt hizi ambazo natumia kwa ajili ya kushikiza hizi bati zikae vizuri.
Ndio.
Umeona? Zikae vizuri. Maana hizi lazima ufunge na bolt. Usipofunga na bolt haziwezi zikakaa vizuri. Umeona? Umeona? Maana hivi ninavyotumia natumia aluminium na plastiki ili nini? Kitu kisiharibike.
Ndio.
Yaani plastiki huwa haiozi. Unajua eh? Plastiki huwa haiozi na aluminium huwa nini? Haikatiki. Umeona? Huwa haikatiki. Maana natumia hizi bolt, plastiki na aluminium kwa ajili ya kufanya connection ya hizi antenna. Kama unaona hivi naunganisha. Umeona? Ni teknolojia ambayo kila ambaye utamfundisha yote atafanya.
Ndio. Na hapa una vijana hapa.
Hapo na vijana na kama hao na wawili hao wanafunzi wakirudi shule wanakuja kujifunza.
Ndio. Kujifunza.
Na huyu hapa mwenzangu ndo tunashirikiana naye kwenye hizi kazi kufanya kwenye nani Eti fundi mwenzangu naye huyu nafanya naye kazi.
Ni injinia mwenzio huyo.
Engineer mwenzangu ambaye tunaenda kwenye kazi, tunaongozana wote kwenye hizi kazi.
Mm. Ndio.
Umeona, na vijana pale wawili ambao nikiwa napiga rangi wenyewe wanaenda kunani, wanaenda kuzianika pale. Kuna muda wanakuja na wenyewe wanaunganisha kama ninavyo unganisha mimi hapa.
Mm. Ndio.
Umeona? Maana mtu akiona atasema hii ni mashine imekata imelingana, lakini ni mkono, nakata na mkono.
Sana sana. Mm.
Ndio maana nilikuwa nataka mashine kwa sababu changamoto ya hizi kukata ni mashine. Umeona?
Mm-hmm.
Ukishapata mashine sasa, kutokana na mimi nauza kidogo kidogo, kwa vile nakata na mkono naona sawa, lakini kuna walaji wengi wanakosa huduma yangu mimi kwa sababu ya nini?
Ndio. Ni kweli. Mm.
Kwa sababu ya kukosa hii. Umeona? Maana
Na pengine hiyo ndio maana inakufanya usiwe na spidi sana ya kuweza kusambaza. Unaogopa kwamba wanaweza zikahitajika alafu ukawa unashindwa sasa kuwalisha watu kwa wakati mmoja.
tatizo langu kubwa
Mm.
sio kuwalisha watu.
Mm.
Maana inapokuwa adimu kwenye soko na mimi ndio thamani ya bidhaa yangu inapanda.
Na ni kweli. Mm.
Kwa changamoto hapa kubwa ni nguvu kazi. Nguvu kazi, maana unafanya hizi kazi unatakiwa uwe upande mmoja tu.
Ndio.
Kama kudesign wewe ni kudesign tu. Sio wewe mwenyewe una design, wewe mwenyewe machinga, wewe mwenyewe fundi, wewe mwenyewe si unapakua, wewe mwenyewe unapakia.
Kila kitu.
Kwa hiyo unakuwa unachoka akili.
Hapana. Kweli.
Umeona?
Mm.
Mimi kwa akili yangu na uwezo wa kuunda vitu vingi sana. Sio hizi tu antena. Vitu vingi sana. Naweza nikawaza kitu, nikakichora, nikaandika, nikatafuta vitendea kazi, nikadesign na nikafanikiwa.
Unao uwezo huo.
Na uwezo.
Mm.
Sio hii tu, vingi tu na sasa kwa sababu kile ambacho nimekianza bado hakijanifikisha ninapotaka.
Mm.
Kwa sababu nikatumia nguvu nyingi sana kuunda kitu kingine wakati kile cha mwanzo sijakifanya, sijafanikisha. Ina maana kwa kama ningepata nguvu toka kwa wadau, serikali na taasisi nyingine, kwa maana umeona kwa mtu anafanya kitu fulani, Mtanzania ambaye yupo hapa na hapa tumsaidie hivi.
Mm. Mm. Mm.
Vitu vingine kuviunda vinakuwa rahisi kwa sababu maana mimi ujuzi bidi niwape vijana wengine wajiajiri. Maana kuna unakuta mtu amesoma ana mavyeti nini anakaa nyumbani asubiri kazi. Hii ndio mimi na miaka 40 sasa hivi. Na miaka 40 toka nizaliwe sijawahi kuajiriwa mpaka leo na naishi.
Ndio. 48. Mm. Da. Mm.
Umeona, nakaa kwangu.
Mm.
Sijawahi kuajiriwa na huwezi kuniajiri.
Hujawahi kuajiriwa.
Hata unilipe shilingi ngapi siwezi kufanya kazi sababu najua na kazi yangu niliyoizoea.
Mm.
Umeona, siangalii pesa, naangalia kazi yangu niliyoizoea.
Kizoea.
Maana kuna wengi ambao wapo wamesoma wako vizuri ambao ukishaniwezesha mimi unaweza ukaona mimi nikawa naunda.
Mm.
Lakini kuna mtu anajua market.
Kweli.
Umeona?
Sana.
Mimi kama naunda lakini kuna mtu anajua kufanya kitu fulani. Hii kienda sehemu fulani nitafanya kitu fulani.
Watu wanategemeana.
Umeona? Kwa sababu wewe huwezi ukaita watu kwa sababu mwenyewe una kwanza una support, unatumia kitu chako.
Mm. Kweli. Mm.
Cha pili huwezi kuita watu afu una production ndogo.
Mm.
So kwa ukiwa unaunda unajua unauza wapi. Wapi pa kuuza. Na una nguvu kwa ya kupata material nini hivi hivi. Mfano kuna hela zinatoka za serikali kwa ajili ya wajasiriamali, wabunifu kama sisi na nini.
Wajasiriamali. Mm. Mm.
Umeona zilikuwa zinafika kwa muda huo, kwa tunazipata kwa muda huo. Maana sisi tupo mbali sasa hivi.
Kweli.
Umeona sababu basi tunavyounda vitu ndo tunasaidia nchi.
Kweli.
Umeona maana hii bidhaa nayounda hapa kila mtu anaitumia. Yaani kila mtu anaitumia kwake.
Mm.
Haina sehemu kwa hizi ni za watu fulani. Yaani popote inatumika sehemu yoyote.
Inatumika. Mm.
Sehemu yoyote inatumika.
Mm-hmm. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, tunaambiwa kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa kutoka hapa Majoe, ulikuwa nami Mujahid Rashid, na nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Gesapo.